Kufuatia tamko lililotolewa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuwataka raia wote wenye sare zinazofanana na sare za jeshi hilo la wananchi kuzisalimisha, kwani kisheria si ruhusa kutumia sare zinazofanana na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Sasa jeshi liliweza kutoa siku 7 kwa watu kuweza kurejesha sare hizo, na watu wameitikia wito huo wa kuweza kurejesha. Kwa mujibu wa video mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii, zinaonyesha kwamba watu wamekuwa wakirudisha sare hizo, ambapo hapo awali waliweza kutangaza kwamba sare hizo zipelekwe karibu na kambi ya jeshi ama sehemu yoyote ya uongozi wa serikali hapa nchini Tanzania, ikiwa ni serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, mabalozi na viongozi wengine. Sasa good news ni kwamba msanii wa muziki hapa nchini Tanzania ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Champion na Dunga Mawe, hapa anamzungumzia Kontawa. Yeye bwana, siku ya jana ameweza kurudisha moja ya nguo yake ambayo ni t-shirt inayofanana na sare ya jeshi. Kontawa aliweza kuipeleka nguo hiyo kwenye kambi ya jeshi ya Lugalo pale jijini Dar es Salaam baada ya kuitikia wito huo. Video ambayo imesambaa kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha msanii huyu akiwa anarudisha sare hiyo ambayo inafanana na nguo ya jeshi. Kontawa aliweza kupata nafasi ya kuzungumza baada ya kurudisha sare hiyo. Kontawa kipindi anarudisha sare hiyo alipokelewa na msemaji wa jeshi hilo na Kontawa akapewa nafasi ya kuzungumza kidogo hapa na kupitisha kwenye machache ambayo Kontawa aliweza kuzungumza. Kontawa aliweza kuliomba jeshi kupitia msemaji wa jeshi hilo kwamba angetamani siku moja kupata nafasi ya kujitolea kwa miezi 6 kwenye Jeshi la Kujenga Taifa JKT, kwani anatamani kupata mafunzo kwenye jeshi hilo. Utaratibu ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likiwasihi vijana ambao wangetamani kujiunga na jeshi hilo, yani kujitolea. Huwa mafunzo yake yanatolewa kwa muda wa miezi 6 na mafunzo yake ni bure kabisa. Hii imeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kujiuliza kuwa Kontawa ataweza mafunzo hayo. Sasa tusubiri tuone, huenda Kontawa akapata nafasi ya kujiunga na JKT, na sina shaka miongoni mwa mashabiki ambao wengi wangetamani sana kumuona Kontawa ni wa hapa nchini Tanzania, kwamba Kontawa anaweza kwenda jeshini na kuweza kupata mafunzo ya JKT maarufu kama Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, ndugu mtazamaji, cha muhimu kabisa ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo tumekuwa tukikupatia kila siku. Lakini kingine cha muhimu ni kuweza kulike video zetu, kucomment vile vile pamoja na kushare.